Mantuku! Mantuku! Na mkuu. Vipi mkuu, kuna tatizo? Hapa kuna shida imeingia. Tatizo gani mkuu? Twende tukaangalie.
Damu ya maiti, hey, hey, hey. Damu ya maiti, sisi tumekosea nini?
Shikamoo Davero.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Sijambo, za wewe?
Salama za nyumbani?
Nzuri kabisa, kwema?
Kwema mama, jambo.
Hajambo kabisa, za nyumbani vipi?
Salama. Natoka kuchota maji.
Eh, nitoka kuchota maji.
Haya, ngoja na mimi niende.
Sawa.
Ah, Kinji.
Eh, niambie dada.
Samahani mdogo wangu.
Bila samani dada.
Ah, kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, ngoja nitoe maji.
Shinji.
Abe.
Nasikia hapo nyumbani kuna mgeni amekuja kutoka mjini.
Ndiyo, mgeni yupo dada, lakini umejuaje? Maana amekuja jioni sana.
Nimesikia kwa majirani.
Okay.
Kwamba kuna mgeni amekuja hapo. Sijui ameijia nini labda.
Hapana, sijui kaijia nini, maana kaja jioni hata sijui yani ni mtu wa kumuuliza, labda ni baba au mama, lakini mimi binafsi sifahamu.
Haujui.
Eh.
Ah, mdogo wangu, ngoja nikachote maji. Nikipata muda jioni nitakuja hapo nyumbani kuwatembelea.
Basi sawa, haina shida dada.
Haya.
Karibu sana.
Haya, poa.
Eh.
Moyoni metanda, giza usoni limejaa, machozi yanabubujika, hatuna hata pa kushika. Damu ya maiti, hey, hey, hey. Damu ya maiti, sisi tumekosea nini? Damu ya maiti,
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Unaitwa Zawadi. Mama yuko wapi?
Mama, mi sijui.
Hujui mama yako alipo? Jana mlikula nini?
Tena ugali.
Mlikula ugali. Sawa. Basi mwakani tukupeleke shule. Je, twende mjini eti? Eh. Basi kaa hapa. Kaa. Je, tufuate na Zawadi, si ndio? Nije nikuletee soda au
Soda.
soda? Huku mnakunywaga tu maziwa, si ndio? Huku mnakunywaga tu maziwa. Maziwa hunywagi? Aha. Mwakani tukupeleke shule. Mwakani tukupeleke shule. Au huku hamsomi kabisa?
wakufanye musukule, uwe kiti wakukalie, kijiji chetu kimechafuka, kimechafuka. Kijiji chetu kimechafuka, hatuna nguzo,
Kaka, karibu maji ya koga.
Asante.
Karibu sana kakaangu.
Asante sana.
Kaoge sasa hivi ujisikie uko nyumbani.
Chukua mtoto nenda naye.
Ah, okay.
watoto wao.
Zawadi. Mambo Zawadi.
Damu ya maiti, hey, hey, hey. Damu ya maiti,
Mjomba, nimesikia wito wako mpaka kufika hapa.
Eh. Ndio mjomba.
Niambie mjomba.
Mi mjomba nimekuita tu kwa swala moja.
Ndiyo mjomba.
Yaani hizi siku mama ananichanganya yani, sielewi.
Ndiyo mjomba.
Yaani ananipeleka sehemu ambazo sizielewi, sehemu tofauti.
Ai, ai.
Nakula vitu ambavyo hata sivielewi yani.
Mjomba, tatizo hili nimeliona muda mrefu.
Mm.
Naona linakusumbua sana.
Eh.
Sasa mjomba, ngoja niende kule vijijini nikakuandalie kinga ya kukuweka mwili wako uwe sawa na uwe imara kabisa.
Mm.
Hilo usiwaze mjomba, limeisha.
Na litakaa sawa mjomba.
Sawa mjomba.
Kwa hiyo kuwa na amani mjomba. Usiwaze sana hayo masuala ya kawaida kwangu. Yataisha mjomba.
Sawa sawa. Yuko nyumbani wazima?
Wazima sana. Vipi swala la kilimo umeshaanza?
Ndio hivyo. Tumeshaanza, ndio hivyo mama anaendaenda.
Vipi baba?
Naam, naam.
Nasikiaga Mwanza kuna magorofa tu.
Mje mtutembelee jamani hata siku moja.
Kweli? Yaani nilikuwa nasikiaga tu tangu nikiwa mtoto. Marehemu baba yangu ananiambia, Mwanza kuna magorofa. Hapa naanza kujishangaa sasa. Magorofa yaje tena sasa?
Kwa ina maana baba huyu hajui magorofa. Mbona mimi nayaonaga hadi kwenye TV nayaonaga magorofa. Hujawahi hata kuyaona kwenye TV?
Wewe. Sasa kwenye TV na live wapi na wapi?
Ushawahi kuyaona hata kwenye TV lakini? Kwenye TV ushawahi kuyaona?
Wewe. Kwenye TV naangaliaga wapi mimi? Sasa baba,
Naam baba.
mimi naona maswali yako ulioniuliza jana kuhusu Husna.
Ndio, ndio.
Twende sasa ukapate majibu yake.
Basi ni jambo la heri.
Yeah.
Kama kwenda kumuona twende tu wala haina shida.
We Mama Shinji. Mama Shinji. Njoo, bado nini sasa? Unahangaika nini sasa? Njoo twende.
Haya mume wangu.
Hey. Okulaka lulia. Suri kati mwana ntama. Hey.
Baba, toka nimesafiri kufika kwenye familia za upendo kama huu ni mara chache sana.
Sasa baba, nyanyuka twende sasa. Sie tu hapa.
Damu ya maiti. Hey, hey, hey. Damu ya maiti, sisi tumekosea nini?
Sasa baba,
Mama,
maswali ulioniuliza jana kuhusu Husna.
Ndio.
Husna Kaburi unaloliona hapa mbele yako ndipo alipolala.
Ha?
Nilimzika miezi 6 iliyopita. Husna unayemuona hapa ndo mama yake, huyu ni mdogo wake. Na Husna amebahatika kupata mtoto mmoja, ndo huyu hapa. Sasa jana nilishangaa sana uliposema kwamba Husna ndiye aliyekuelekeza kufika hapa. Kiukweli nilichoka.
Mimi uhakika ninao, sababu hata picha zake ninazo. Lakini kama imekuwa hivyo, mi naomba nikaangalia utaratibu tu wa kurudi. Haina haja tena kuendelea kukaa huku. Nikaende kwa sababu kama imetokea hivyo basi, lakini kama nimewakera kwa namna moja ama nyingine, naombeni mnisamehe.
Umesema picha zake unazo?
Picha ninazo kwa nyumbani, picha zake.
Kama unazo basi ningependa tukaziangalie.
Sawa, haina shida.
Yeah. Au vipi Mama Shinji?
Hamna shida.
Twendeni. Amoyo mwe.
Amoyo mwe.
Amoyo mwe.
Amoyo mwe.
Ndabulaga uthemba ula tata.
Amoyo mwe.
Ndabulaga uthemba ula tata.
Amoyo mwe. Leo siku nyingine tena tumekutana na imani wote tuliopo hapa ni wazima wa afya, ila siku ya leo ni siku ya furaha sana. Mzee Masauti, tuleteka mzigo ketu hapa ili tudeboleke.
Mkuu, tumebakiza mtoto mmoja mkuu. Naomba utuhurumie na kuomba mkuu.
Mtoto mmoja? Mimi mwenyewe sina hata mtoto. Baba yangu mwenyewe aliyenirithisha hiki kiti nishamtoa kafara. Na imani kila mtu anajua hilo. Nataka nyama.
Ni kweli alichokiongea mke wangu, naomba
Mzee Masauti, mdomo utakuponza. Nahitaji mzigo.
Mola Baba tusaidie, kijiji chetu kimetekwa, uchawi chawi umejaa, mazinga ombwe wameweka, unaweza niandie leo ndiye anayekuloga. E Mungu tusimamie, wanao tunapotea, wametukalia vikao kututoa kafara, hofu moyoni imetanda, giza usoni limejaa, machozi yanabubujika, hatuna hata pa kushika. Damu ya maiti, hey, hey, hey. Damu ya maiti, sisi tumekosea nini? Damu ya maiti, hey, hey. Damu ya maiti, sisi tumekosea.